Pale kwamba Simba inacheza kimkakati na tumepata tulichostahili kukipata, lakini siku ya jana unaona kabisa mechi imekuwa mnyepesi kwa upande wao, yani ndani ya muda mfupi tayari washascore magoli mawili. Tena unaona kabisa ya uzembe wa wachezaji wetu moja kwa moja kwa sababu ya uchovu na pia kwa sababu washaambiwa hii ni mind game, waachieni kombe lao dogo hilo, sisi tupambane kwenye kombe kubwa. Ndio maana muona kocha wao kafurahi sana, asherekee kwake. Kwa hiyo anasherehekea pesa na anasherehekea kuifunga Simba. Kwa binafsi sisi tuwapongeze Singida, wamepambana, lakini tunaamini kwenye mchezo wa fainali ya CRDB Bank hakuna fainali, kuna mwana fainali tu apewe ubingwa, maisha yaendelee. Naamini Fadlu Davids hata kama tutakosa ubingwa wa ligi kuu msimu huu, sababu slogan yetu ilikuwa ni kujenga kikosi, sidhani kama kuna sehemu ya kumdai Fadlu Davids hata kama tunakosa ubingwa wa ligi kuu, kwa sababu pesa tuliyochukua mashindano ya CAF mpaka sasa ni zaidi ya bilioni 5. Ukipiga hesabu kwenye mgawanyo huo, mtu achukue kombe hata mara 10 bado haifikii hiyo pesa. Kwa hiyo sisi tunataka ili kombe kama heshima tu kwenye nchi yetu na kwa ajili ya daraja kuelekea kimataifa. Kwa hiyo wakazie mkazo pale, wampe pesa ya kutosha ili abaki Simba Sports, kuliko kuwapa watu wengine pesa ambaye hawastahili kubaki Simba. Huyu anastahili kubaki Simba. Kwa hiyo apewe pesa ya kutosha ili tubaki nayo msimu ujao. Naamini huyu msimu ujao atatuletea kombe moja hapa barani Afrika. Naamini kama tutabaki nayo na mapendekezo ambayo kayaleta mapema mezani pale, wachezaji gani anawahitaji kwenye usajili. Mimi naamini Fadlu Davids akibaki Simba msimu ujao sisi ni mabingwa wa Champions League. Mimi naiona kabisa kombe la Champions League msimu ujao linakuja Tanzania.
Mtazamaji wa Simba Fans TV, mambo ni mengi kweli kweli. Niko naye Mnandi JR kuzungumza mawili matatu kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho siku ya jana mambo hayakwenda vizuri pale Tanzanite mara baada ya kutolewa katika mchezo wa nusu fainali ya kombe CRDB Federation Cup na hatimaye kubakiza kombe la ligi kuu Tanzania bara pekee kwa maana NBC Premier League. Mnandi, mambo ni aje bwana?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko bwere wa afya. Nadhani juzi ile nilitabiri kuna sala sawahidi ni goli 3-1. Kumbe zile goli 3-1 niliziangalia vibaya. Baada ya kwenda Simba Sports zimeenda Singida. Na tulitarajia kwamba kuona kuwa na mchezo mgumu, na niliongea kwamba tutakuwa na mchezo mgumu, hautakuwa rahisi kutokana na wachezaji wetu kuwa wamechoka. Baki tubaki ndani ya mwezi mmoja wamecheza michezo 8, sio kitu rahisi hata kidogo. Umeona, unamaliza mechi unasafiri siku moja tu ya mapumziko, ya pili mazoezi, ya tatu mechi. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Kwanza tuwapongeze, wamepambana kuhakikisha kwamba tumepata kilichostahili kwa siku ya jana.
Kwa kwenye kufungwa hamna shida.
Hatuna shida hata robo, hatuna mashaka hata robo. Sawa sawa, tuko good kabisa. Ila wao upande wa pili wanasherehekea kwa sababu walishatangaza hawachezi. Kwa hiyo kama hawachezi, sisi sadaka lawe, mwenye kupata apate na mwenye kukosa akose. Tumeona tu kwamba wao tuwape kombe lile la CRDB Bank, alafu sisi tuchukue kombe kubwa. Wao ni watu wa makombe madogo madogo, wamechukua kombe la Muungano Cup, ngao ya jamii, na kombe lao lingine ndio hili hapa. Sisi tunataka kombe la heshima kimataifa msimu ujao, naamini haina shida, Champions League sio shirikisho tena. Kwa hiyo mimi naamini tunahitaji heshima, turudishe kombe letu lingine kabatini, maana tulichukua mara 4, wao wakaja kuchukua mara 3. Wanataka kufanya kulevel scoreboard na wao wachukue mara 4. Hii ni never, wasahau. Ili kombe linarudi pale tulikoishia, tunaweka ngazi nyingine pale, tunaanza upya.
Mnandi, Simba alikuwa yupo kwenye mbio za makombe matatu kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika, pia CRDB Federation Cup, lakini pia NBC Premier League. Labda kupoteza kwenye makombe mawili haya, kwa maana kombe la shirikisho upande wa kimataifa na kombe la shirikisho kwa upande wa ndani, kuna chochote mmepoteza wekundu wa Msimbazi Simba na mnajutia kwenye hili
Kwa ndani at least tunajutia kwa sababu lengo letu kurudisha mataji yetu mawili ambayo tumeyapoteza misimu mitatu, FA ya ndani na pia ligi kuu ya ndani. Hiyo ndio ilikuwa malengo yetu makubwa, lakini kufika fainali kwa shirikisho kwetu ni bonus, kwa sababu target za mwalimu Fadlu Davids zilikuwa kuishia semi final, ndio ilikuwa target yetu, kwa sababu kila siku kwenye mashindano makubwa huwa tunaishikia robo finali. Kwa hiyo tumeenda mpaka finali, kwa hiyo kwetu ni bonus. Kwa hiyo wakati tungelichukua kombe la shirikisho msimu huu kwetu ni bonus. Ndio maana mpaka sasa kwenye mashindano yale hatuwadai wachezaji wetu, hatudai benchi la ufundi na wala viongozi wetu hatuwadai kwenye kipande hicho kimataifa. Kwa hiyo binafsi hapa ndani tulikuwa tunataka mataji yetu yote haya tuyarudishe, lakini wenzetu washaanzisha slogani muda mrefu, wanaandisha maandamano na t-shirt wamechapisha kuwa hawachezi, maanake wanaiogopa dabi ya tarehe 15 mwezi wa 6 ambaye imepangwa tena ili twende tukamalizane. Kwa hiyo tumeona tu tuachie kule wachukue, sisi tupambane na hili ya ligi kuu.
kwamba mmepanga hii?
Au ni mpango mkakati, kwa sababu unamuona Kapombe nje, sawa, Shabalala anaanzia benchi, maanake unaona ni mpango, sababu timu kama Singida sio timu rahisi rahisi, sio timu ya kujaribu kikosi, ni timu ya kwenda na fulu mkoko, hata kama wamechoka wale unapanga wote, lakini naamini ni mpango kwa ajili kuachia ndugu zetu nao wapate sehemu ya kujifariji. Tugawane vikombe vya hapa ndani, maanake wangelia sana, maana washatangaza wataka kuhama nchi, hata watoto wao nao wameanza kulalamika, nao wanasema wacheze. Sasa hii sio kweli, maana kutoka pale tena sijui kama Masanza anaweza kumsikia kwamba acheze.
Kafurahi sana.
Na alisema kwamba wasipojibiwa barua yao ndani ya muda hawatocheza michuano mingine.
Kafurahi sana.
Wameshinda jana. Na labda je, ikitokea kwamba unadhani kama hawatojibiwa katika muda huu ambao umebaki, kuna wiki mbili hizi za michuano ya kimataifa, watacheza michuano ya ligi ya ndani ambayo imebaki CRDB na kombe la shirikisho finali.
Hata wakiambiwa kesho wacheze wanacheza kwa sababu wana furaha jana wakulala. Jana Masanza hajalala wala kocha wake hakulala. Ile milioni 300 waliokosa KMC Complex wameipata jana. Kwa hiyo ndio sherehe yote ulikuwa unamuona kocha anafurahi muda wote, anacheza ngoma anazozijua mwenyewe. Sio labda anasherehekea kumfunga Simba, anasherehekea pesa. Kwa sababu anaamini kwamba yeye hana uwezo wa kumfunga Simba Sports, anapoamua anahitaji jambo lake. Singida toka iko EF hajawahi kutufunga, iko bora. Na hii mzunguko wa kwanza mechi ya ligi wako bora kweli kweli, wana kikosi bora. Tumeenda nyumbani kwao pale pale. Hakuna cha rupia, hakuna cha nani, wakashindwa kupata matokeo. Lakini uliona tena KMC Complex. Tumetoka kwenye mchezo mgumu, wachezaji wamerudi, wamepumzika nusu siku tu, lakini siku ya pili wameingia mazoezini, siku ya tatu mechi. Lakini uliona pale kwamba Simba inacheza kimkakati na tumepata tulichostahili kukipata. Lakini siku ya jana unaona kabisa mechi imekuwa mnyepesi kwa upande wao. Yaani ndani ya muda mfupi tayari washascore magoli mawili. Tena unaona kabisa ya uzembe wa wachezaji wetu moja kwa moja kwa sababu ya uchovu na pia kwa sababu washaambiwa hii ni mind game, waachieni kombe lao dogo hilo. Sisi tupambane kwenye kombe kubwa. Ndio maana muona kocha wao kafurahi sana. Sababu unaifunga timu kubwa. Timu kama Simba ambayo imetoka kwenye mashindano makubwa, lazima asherekee kwake. Kwa hiyo anasherehekea pesa na anasherehekea kuifunga Simba. Kwa binafsi sisi tuwapongeze Singida, wamepambana, lakini tunaamini kwenye mchezo wa fainali ya CRDB Bank hakuna fainali. Kuna mwana fainali tu. Apewe ubingwa, maisha yaendelee.
Tumalizie na hili Mnandi. Mitandaoni kumeanza kuzuka mijadala mbalimbali, baadhi ya wachambuzi ama wataalamu wa mpira wakisema kwamba vilabu hivi vikubwa kwa maana ya Simba Sports Club na mtani wake ni timu ambazo hazina uvumilivu kwa walimu, isipokuwa ni timu za mataji, na endapo Fadlu Davids kwa hiki alichokifanya, kama atashindwa kutoa taji, basi Simba hawatomvumilia. Hii wana Simba mnaipokeaje?
Kwanza hicho kwetu hakipo. Tunaamini kwamba kocha hana dirisha la usajili. Manake muda wote anakuja na anaondoka, hata kama akiingia mkataba wa miaka 30. Lakini ukizingua mzunguko wa kwanza tu watu wanakupiga chini, maisha mengine yanaendelea. Sababu kwenye mikataba kuna makubaliano. Ukishindwa kutimiza makubaliano unaondoka. Lakini Fadlu Davids mpaka sasa kweli hatujachukua taji lolote hapa ndani kwa sababu bado mashindano hayajaisha. FA hiyo ndo tayari tushairuhusu, lakini naamini taji la NBC Premier League bado, manake tuko mbioni, tumebakisha michezo mitatu. Katika michezo mitatu hii naamini mchezo mmoja ndio utakayeenda kuamua ubingwa. Sina shaka kwenye hilo. Kwa hiyo naamini Fadlu Davids hata kama tutakosa ubingwa wa ligi kuu msimu huu, sababu slogan yetu ilikuwa ni kujenga kikosi. Sidhani kama kuna sehemu ya kumdai Fadlu Davids hata kama tunakosa ubingwa wa ligi kuu, kwa sababu pesa tuliyochukua mashindano ya CAF mpaka sasa ni zaidi ya bilioni 5. Ukipiga hesabu kwenye mgawanyo huo, mtu achukue kombe hata mara 10 hapa, bado haifikii hiyo pesa. Kwa hiyo sisi tunataka ili kombe kama heshima tu kwenye nchi yetu na kwa ajili ya daraja kuelekea kimataifa. Kwa hiyo mimi naamini Fadlu Davids hatuna cha kumdai hata kama hatochukua kombe la NBC Premier League. Mimi naamini bado ataendelea kubaki Simba, na sisi tunaomba viongozi wetu waweke dau kubwa sana, kwa sababu kuna vilabu karibia vinne vikubwa barani Afrika vinamwania kutaka saini yake kwenda kupata huduma yake. Kwa hiyo naamini viongozi wa klabu ya Simba walimuona kwa jicho la tatu kumleta Simba Sports, basi wakazie mkazo pale, wampe pesa ya kutosha ili abaki Simba Sports, kuliko kuwapa watu wengine pesa ambaye hawastahili kubaki Simba. Huyu anastahili kubaki Simba. Kwa hiyo apewe pesa ya kutosha ili tubaki naye msimu ujao. Naamini huyu msimu ujao atatuletea kombe moja hapa barani Afrika. Naamini kama tutabaki nayo na mapendekezo ambayo kayaleta mapema mezani pale, wachezaji gani anawahitaji kwenye usajili. Mimi naamini Fadlu Davids akibaki Simba msimu ujao sisi ni mabingwa wa Champions League. Mimi naiona kabisa kombe la Champions League msimu ujao linakuja Tanzania bila shaka kabisa. Lakini kama ataondoka Fadlu Davids, tunapomleta kocha mwingine, maana atakuja kuleta changamoto mpya, atakuja kuleta falsafa mpya ya kwake. Kwa hiyo naamini tutaendelea kupiga mark time. Huu ni muda sasa wa kuendelea kuwaamini makocha na kubaki kwenye timu zetu ili waweze kutufikisha nchi ya ahadi. Wenzetu na Afrika Magharibi wanabeba kombe hili mara kwa mara kutokana na mipango mingi ya nje ya uwanja. Tuliona dhidi ya RS Berkane mipango ilikuwa mingi sana toka mechi ya kwanza, lakini mpaka kwenye mechi ya pili kuelekea ule mchezo mipango ilikuwa mingi mpaka kombe unaona linaondoka. Kwa hiyo naamini huyu kama atabaki ni sehemu tu Simba kuongezewa nguvu. Kama kule stake tunataka tuongeze striker mmoja mwenye nguvu, bado tunataka tupate namba 6 mwingine kuja kumsaidia Yusuf Kagoma. Mimi naamini Simba tutakuwa tumeweka sehemu na tukimpata namba 10 hasa huyu wa ndani ambaye tunamwania hapa akipatikana, basi tupate shida kutafuta namba 10 wa kigeni. Wabaki hawa wawili, Jean Charles Ahoua na huyu wa ndani hapa, atakuwa shughuli imeisha. Mimi naamini sehemu hizo tu tatu zikifanywa maboresho, Simba Sports itakuwa hatari sana msimu ujao.
Kuna namba 10 wa ndani ambaye mnampambania?
Ya, yupo namba 10 wa ndani ambaye tunampambania muda wowote, inawezekana akaja kuvaa jezi nyekundu na nyeupe. Namuona muda wote anaweza kujivaa hiyo jezi. Alikosa kuivaa msimu uliopita, lakini msimu huu namuona kabisa anaweza kana kuja kuvaa hiyo jezi. Kama atapata ofa kwenda barani Ulaya basi aende, lakini kama anapata ofa kwenda kwenye bara letu hili la Afrika Basi abaki, aendelee kubaki Simba Sports. Mimi naona akienda kwa ndoto zake hazitotimia, atarudi nyumbani kuja kumaliza mpira wake. Unajua vilabu vingi vya barani Afrika hapa vikiwachukua wachezaji vinaenda kuwaulia mpira, hasa hawa ndugu zetu Waarabu. Wakiwachukua tu wanaenda wanawaulia mpira wao, wanarudi wanapokuwa wamepoteza maisha, kama alivyokuwa Jose Luis Miquissone. Akaondoka Simba kwenda National Real, kwenda kule akamweka benchi wakampotezea kiwango chake. Lakini kama angetoka Simba kwenda labda Ubelgiji na kwenda sehemu nyingine, pengine saizi Jose Luis Miquissone angekuwa analisaidia taifa lake kule Msumbiji. Kwa binafsi namuomba Faisal Salum kama anapata timu ndani ya bara la Afrika asikubali kutoka, ila kama anapata timu nje ya bara la Afrika basi asubuhi na mapema tumtakie kila laheri, kwa sababu atakuja kulisaidia taifa letu kwenye national team. Lakini kama hapa ndani sidhani kama kutakuwa na faida kubwa kwake. Kweli pesa ataenda kuchukua, lakini kiwango chake kinaenda kufa kwa muda mfupi. Inawezekana hata msimu asimalize, nusu msimu, msimu unakamilika, anarudi nyumbani na maisha yameisha. Kwa hiyo bora baki Simba apambane ili afocus kuelekea barani Ulaya. Mimi naona Simba ni njia rahisi ya kuelekea barani Ulaya.
Tumalizie Mnandi, zungumza na Simba ambao wanakutazama kupitia ndani ya Simba Fans TV.
Wana Simba, nianze na viongozi wangu wa klabu ya Simba, niwapongeze, wamepambana kwa hali na mali mpaka tumefikia hapa tulipo, tumefanya kazi kubwa, lakini naamini ile vita ambayo tulikuwa nayo na yale mapambano ambayo tuliyafanya kwenye mashindano ya kimataifa, basi yale mapambano moja kwa moja tuyahamishie kwenye NBC Premier League, ndio mashindano ambayo tumebaki nayo mpaka sasa. Mengine yote tushadondosha, FA ya ndani tushadondosha, na ya kimataifa pia shirikisho tumeshadondosha. Kwa hiyo akili yetu, masikio yetu, macho yetu yote yapo kwenye NBC Premier League. Kwa hiyo tuwekeze nguvu kwenye NBC Premier League. Wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba, sio muda wa kuachia viongozi, ni mpango mkakati. Au unasikia hatuchezi hatuchezi, hiyo ni mind game. Tarehe 15 mwezi wa 6 game iko pale pale. Au wataleta timu tu. Yaani hii ni yote kutuzuga sisi, wao chini ya carpet wakatimiza majambo yao, mwisho wa picha wanaleta timu, mwisho wa siku wakaja wakatufunga mara ya 5, ikawa ni aibu na tukakosa makombe yote hapa nyumbani. Tukose kimataifa na hapa nyumbani tukose, itakuwa aibu kubwa sana kwa Simba Sports, kwa timu ambayo imejipambanua na ipo kwenye ligi kubwa barani Afrika. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kuwasupport viongozi wetu, tuwasupport wachezaji wetu, tuhakikishe tarehe 15 mwezi wa 6 Simba anatoa ndoo ya NBC Premier League. Hatuna kingine, ni hicho tu. Kwa hiyo wana Simba, na hisi tufocus kwenye jambo hili.
Shukrani sana.
Asante sana.